Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Julai 1 mwaka wa 2024 na tunaendelea na masomo haya Kesha la Asubuhi, Imani Iokoayo sehemu ya pili. Katika mwezi huu tutajifunza masomo yanayosema Hekalu la Mungu. Kabla tujalianza somo la leo, hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia tena mwezi huu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunapoenda kujifunza somo hili siku ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Fanya hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema Bwana yupo mahali hapa. Limejengeka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 16 na 17. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Unyenyekevu wa kweli kwa Mungu unaamshwa na utambuzi wa ukuu wake usio na kikomo na utambuzi wa uwepo wake. Kila moyo unapaswa kuguswa kwa mguso mkuu na utambuzi huu wa asiyeonekana. Saa na mahali pa maombi ni patakatifu kwa sababu Mungu yuko pale. Na pale kicho kinapooneshwa katika mwenendo na adabu, hisia ambayo inayoichochea itafanywa ya ndani zaidi. Mtunga Zaburi anatangaza, jina lake ni takatifu la kuogopwa. Malaika wanapolitaja jina hilo, wanafunika nyuso zao. Ni kwa kichwa jinsi gani basi sisi tulioanguka na wenye dhambi tunapaswa kulitaja katika midomo yetu? Ingekuwa vyema sana kwa wazee na vijana kuyatafakari maneno hayo ya maandiko ambayo yanaonesha namna ambavyo eneo linalotajwa kuwa na uwepo maalum wa Mungu linapaswa kuchukuliwa. Vua viatu vyako miguuni mwako, alimwamuru Musa pale katika kichaka kinachowaka moto, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Kutoka sura ya 3 aya 5. Mungu ni mkuu na mtakatifu, na kwa nafsi iliyonyenyekea inayoamini, nyumba yake duniani, mahali ambapo watu wake hukutana kwa ajili ya ibada, ni kama lango la mbinguni. Wimbo wa sifa, maneno yaliyonenwa na wahudumu wa Kristo, ni wakala walioteuliwa na Mungu kuandaa watu kwa ajili ya kanisa la juu, kwa ajili ya ibada hiyo iliyo bora zaidi, ambayo chochote kilicho kichafu hakiwezi kuingia. Mungu huona kila wazo au tendo lisilo la heshima, na limeandikwa katika vitabu vya mbinguni. Hakuna kinachofichwa kutoka kwa jicho lake linalochunguza kila kitu. Ikiwa umeunda kwa kiwango chochote tabia ya uzembe na kutojali katika nyumba ya Mungu, tumia uwezo ulio nao kusahihisha. Jizoeze uchaji Mungu hadi pale utakapokuwa ni sehemu yako mwenyewe. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Hii ni Julai 1 na mada ilisema Bwana yupo mahali hapa. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema.